Hello everyone and welcome to my channel. So I'm back with an update of Akothee Gate, like I promised on my last video I did about her, which I'm going to link at the end and below of this footage. So if you're not aware of what is going on, on Monday she posted a cryptic message on her Instagram feed, which led a lot of people, including myself, to suspect that all is not well with her 5-month-old marriage. So as expected, Akothee has been the trending topic for the last 3 days on all social media platforms, which brings me to something I stated on the video I did about her. Maybe she posted that message to spike engagement on her social media platforms just before endorsing a product or service. Let me just play a snippet of what I said on that video, and then I'll come back. Akothee is just being a brilliant social media influencer by keeping us engaged on a platform right before she releases another song, or maybe she's about to unveil a new product or service on behalf of the businesses she usually endorses. But if that's the case, I'm wondering why she has changed her social media profile details, because right after she married Dennis, she started referring to herself as Mrs. Schweizer. But now she has reverted back to just Akothee Kenya. And she also removed the Swiss flag from her bio, because after she married Dennis, she was referring to herself as half Swiss, half Kenyan. So we'll wait and see. We'll keep watching the space. And obviously, if any development occurs, I'll be sure to update you on the same. So the next day, if you check her Instagram page, you can see she posted adverts for Skyward Express and Rosy Tissue as their brand ambassador. So if my assessment was right, she has accomplished her mission, because I now know about Skyward Express, because I didn't know about them before. So if Akothee didn't post that message, I wasn't going to be interested in checking them out. Let's just see what I'm talking about. Another video she did last year popped up on my feed. That's an interview she did at Radio Maisha, and she was really gushing about Dennis. In fact, she attended that interview with Dennis. So I'm going to play a small snippet of what she had to say, and then I'm going to link the video below so you can check it out.
Na watoto Nikawa niko peke yangu.
Mbio.
Unajua niko na TV channel inaitwa Akothee Kenya pale Instagram. Na huwa na post maisha yangu kila siku. So kuna rafiki yangu ambaye nimemjua miaka mingi, ni Mswiss. Nilikuwa taxi driver wake kitambo kama miaka 13 iliyopita. Na mara nyingi alikuwa yeye akiniita taxi alikuwa ananilipa zaidi kwa sababu alikuwa anaona mimi ni msichana ambaye najituma. Na mara nyingi hao wazungu walikuwa wanajiuliza, "Ah, this girl is beautiful. Mbona hata sikuwa najua mimi ni mrembo?" Wao ndio walikuwa wananiambia kwa sababu unajua kwa Afrika kama uko na matako we mweupe. Sasa mimi hata sikuwa naona kama mimi ni mtu. Wazungu ndio waliniharibu akili.
Wao ndio walikwambia huyu ni mgade.
Sasa So akaniambia, tulikuwa tumeagana akitoka Kenya kwamba nitaenda kumtembelea wakati niko Switzerland. So nilipokuwa Italy akanipigia simu. No, nikiwa France, bado sijatoka kwenda Italy tarehe 7. Akaniambia, kuna rafiki yangu ambaye anataka kufanya biashara Kenya na niko naye hapa. Nikamwambia mimi huwa sipendi kuwekwa kwenye video call na mtu ambaye simjui. Lakini kwa wazungu sijali. So nikasema, ah, sawa, kwa sababu wao hawajui ni star. Eh?
Oh, wale hawana jambo la kukujua nalo.
We, Lemo, We, Lemo. So alipopiga hiyo video call akatuintroduce, alafu akasema ni rafiki yake na tukaongea kidogo, nikamuelezea juu ya biashara ambayo nafanya ambayo ni Akothee Safaris peke yake ndio tuliongea kuhusu. Akasema na wageni ambao angependa kuwaleta Kenya na angependa kuunganisha Switzerland na Kenya. Mimi ilikuwa ni biashara.
Kwa hivyo hivyo ndio ulikuwa introduced na Omosh.
Hivyo. Na Omosh.
Shikilia hapo.
So Omosh alikuja kibiashara.
Shikilieni hapo.
Omosh alikuja kibiashara.
Shikilieni hapo nyote wawili. Tuko na Madam Boss Akothee in the building na habari tunakuwa moto moto.
Yeah.
Lakini kitu Clemo, kitu sijaelewa na ili penzi jipya la Madam Boss linapasha sana pia.
Exclusive wazipata humu.
Tunapashwa.
Afu limekuja ni Limekuja na nguvu.
Tunapashwa na ili penzi.
Unafikiri ndio penzi lake la kwanza Akothee. Naona harusi ni kama litafungia hapa studio.
Leo tunahitaji tu pasta kwa studio. Maana jamani Omosh, Madam Boss analia ama nini?
Analia.
Analia, anamwambia live Omosh.
Denda nini? Yani basi wewe unapendaga vipi?
Ah, mimi nimeona kuna shida kwangu. Nimekubali kuna shida kwangu.
Kuna shida?
Nimekubali.
No, huyo analia kabisa.
Nimekubali.
Analia kabisa ni
Madam Boss. No, seriously, I've never seen you like this and I've seen you with other people.
Kwa hiyo Omosh amekuja na mbinu gani jamani?
Tissue, acha nimpe tissue.
Itabidi tafutie jamani. Ai, ai, hatari.
Jamani, njoo huku live, niko live kwenye Instagram and Madam Boss has gotten really emotional akiwa Inaitwa Mpenzi.
Anaimba ngoma inaitwaje ngoma? Mpenzi.
Na unasema Madam Boss kwamba hiyo ndio favorite ya Omosh.
Ukimpigia mwenyewe unaona Omosh alivyosogeza nini yani?
Ah, alikuwa mwenyewe pia.
Oh, ni ngoma yao.
Tell us about it.
I can say that meeting him has been, hata mimi kwangu mwenyewe sija, ndio maana na behave vile na behave kule.
Ah,
Nimeshtuka mimi mwenyewe kwa sababu He is the kind of the ideal man that I've always have in my mind.
Nimeshtuka.
Ni mtu tulipokutana nilikuwa nimesafiri kwenda holiday Switzerland na pia kukutana na yule rafiki yangu ambaye alisema kuna rafiki yake ambaye akona wageni anataka kuleta Kenya. So nikakawia kidogo Italy na nilikuwa niko na show, nilikuwa supposed tarehe 16 niko na show, inaitwaje huku Sweden. Alafu mapromota pia nikaona kuna mambo mengi na pia nilikuwa nasikia bado sikuwa nimepoa vile. Nika cancel, alafu nikaamua kwenda Switzerland. So kufika Switzerland tulifika Friday, mimi na msichana wangu Rubebi. Alafu na Saturday ndio huyu rafiki yangu akaorganize lunch date. Tulikuwa wengi, marafiki zake wengi sana. Alafu nilipoona viti zimepangwa, lakini hapa kando yangu kaachwa kiti moja. Sikuulizia tena kwa sababu ilikuwa aliponiambia rafiki yake sasa nikafikiri labda tutakutana kama Monday, Tuesday. So kitu kama saa 7:30 akaingia Omosh. Sasa alipoingia nikaona akuja akaketi kwa hicho kiti ambacho kilikuwa karibu na mimi. Na tukafanya introduction na vitu zangu za kawaida tu, hata sikukuwepo.
Ukuja itafikia hapa.
Tukazungumza, alafu alikuwa wa kwanza kununua kitabu changu. So hata nilimchukua video kama hajui. Akawa nilikuwa nashangaa ni vipi mtu amechukua kitabu anashinda tu akisoma. Alafu tukaenda, kulikuwa na lake behind us. Na tukasema kwa sababu tunakunywa vitu tutaongea biashara baadaye. So na mtoto wangu pia alikuwa ameumia. Rubebi alikuwa ameanguka na baiskeli. So kama mzazi akili yangu haikukua sana. Lakini sasa yeye alikuwa kazi ni kuniangalia kila saa nikiangalia, Rubebi akaniambia, "Mam, na huyo tangu ameingia ni wewe anakuangalia tu." So baadaye tukaingia kwa maji kuswim. Alafu tukimaliza kitu kama saa 11 kila mtu ni kama anataka kutoka kuondoka kwenda zake. Alafu akachukua simu yangu akaniuliza, "Ah, hii simu ni ya, oh, hii ni Samsung." Nikamwambia, "Mimi sijui kutumia iPhone." Alafu akasave namba yake kwa simu. Sikujua mimi. Akasave namba. So tulipoondoka mimi sikuuliza namba. Mimi husiulizi wanaume namba.
Ala.
Mimi ni superstar. So tuliporudi, tulirudi tukaketi, nikamtembelea rafiki yangu, akawa tutembeza tembeza, alafu kesho yake Omosh akapiga rafiki yake akamwambia, "Naweza kuongea na Esther?" Akasema, "Oh, amelala, acha nimwamshe." Akaniletea simu akaniambia, "Omosh anataka kukuongelesha." So nikachukua simu na akaniuliza, "Hi girl, how are you?" Akiwa na hiyo changamoto sana. Akaniuliza, "Why have you not called me?" Nikamwambia, "I don't have your number." Ati, "No, I saved your number in your phone." I'm like, "You saved your number?" Nikakumbuka jina yake. Nika scroll, sioni. Akaniambia, "No, I saved it in a different way." Nikasema, "How?" Husband.
Hey! DJ jamani, chochote.
Chochote. Omoshi, Omoshi, Omoshi ni hatari.
Mbaya yule, hatari sana.
So kwangu mimi nilishtuka. Na unajua watoto wangu ni rafiki zangu sana. Nikaenda nikamsha Dion. Tukazungumza and I loved his energy. He's an honest person and very vibrant and very intelligent. Sasa nikasema, sasa huyu ameona kama nimekwama sana. Ama Mbona hii mbio hii imekuja sana, mwenyewe ikanishtua.
Ameonaje huyu?
Na akaniambia, "Don't change it." So tukaanza kuongea, tukakutana, akani invite huko kwake, tukazungumza biashara.
Ni Mswizi?
Eh, ni Mswizi. Tukazungumza biashara kama kawaida. He is a very honest and a sweet guy for sure. Nilikuwa nasikia watu wananiambia ati, "Oh, usiseme vile bwanako ni sweet, ni nini." Mimi ni mtu ambaye nimeumbwa kama kitu ni kizuri ni kizuri, kama ni kibaya, kama ni kitamu ni kitamu.
Kama ni kitamu, kitamu.
Kwani ukitaka kumchukua akikupenda sawa, kwani mimi ni askari wa wanaume? So alafu without knowing it we started missing each other na ikaenda ikaenda, tukajipata hapo. So Yes, no.
Did you travel together mkija Kenya?
We traveled in Europe. So we went with him to my show in Dusseldorf. I told him, "Okay, next weekend I'll be going to Dusseldorf. I have a show." He said, "I'm coming with you." Sasa ikawa ni "I am coming with you, I am coming with you." Kila mahali sasa, "I'm coming with you."
Kila mahali.
Okay. So when he arrived in Dusseldorf, hey, hell broke loose. Sijui promoter alikuwa na njia gani yake amepanga.
Tunaweza zungumza na Omosh, madam. Kidogo tu.
Omosh anaweza kuongea neno moja tu.
Neno moja tu. Sita nini sana.
Unajua yeye sio
Yes, si public figure tunajua.
Yeye ni diplomat, amesomea mambo mengine.
Oh, yeye ni basi kidogo tu watu wasikie sauti yake and then we can now. Hataki. But bila shaka. But
Okay, so you've heard how she was heaping praises, and she didn't end it there because the interview carried on for another 15 minutes.
So she said how Dennis is a very busy man because he's got several businesses. Though she claims when he witnessed how she juggles a lot of projects, he was offering to help. I don't know how he managed to. I mean, if he's a busy man, I imagine he doesn't have a lot of time to spare. So I don't know why he wanted to help Akothee out, yet he's supposed to be a busy businessman. But maybe he's Superman. Then she was also asked about a claim that Dennis was in another relationship when they met. And she cleared that by stating when they started dating, she made sure he was single. Then she talked about intending to give him 3 babies. Then she also talked about the car Omosh supposedly bought for her worth 6.8 million Kenya shillings, which happens to be a Prado. She also said he paid for 3 weeks hotel bill when she was in Europe, and also gave her pocket money, which she was very amazed by because it's been a while since somebody paid bills for her. Then she also said how Dennis frequently tells her he loves her. Then she said if anybody was to steal Dennis away from her, she would follow him. So she said she was never, ever, ever going to let go of him. So if everything happened the way she's describing, I think Dennis did too much to woo her. I don't know about you, just tell me in the comment section, but I think when you meet somebody and then you do too much, there's usually a question mark as to why you're trying so hard to impress somebody. Maybe I'm just being a cynic, but let me know in the comment section what your thoughts are about that. Then from what she has described, it seems like she fell hook, line, and sinker for this guy. So as we continue to wait for the clarification she promised, I think this saga presents a perfect learning opportunity for especially mature women who happen to be wealthy and lonely and seeking for romantic relationships. I think the things, I know it's natural to seek companionship and love, but sometimes loneliness can make us rush into decisions without much thought. So if you're a wealthy person, you have to have an extra layer of caution, because there is always that risk of financial exploitation. Yeah, because normally young men are usually in the stage of building wealth. But nowadays there are some lazy young men who look for rich old women as their means to an end. So that's something mature women have to bear in mind, especially the wealthy ones. Then falling for somebody who does not have genuine intentions always ends up with the trusting person, that is the older woman, ending up with a heartbreak and emotional distress, and ending up needing therapy. Well, I'm not, if Akothee actually has broken up with that guy, it describes what she said on her Instagram page, because apparently she had to undergo therapy for like 2 months to get right. And then there's also this society perception whereby an older woman dating a younger man is usually a deviation from the norm.
So you're going to have a lot of unwarranted comments. While it's essential for you to live your life on your own terms, it's good to be aware of the trend. So another thing you need to bear in mind is men usually prefer younger women to date. It's a generalization. That doesn't mean that there are some genuine relationships between young men and older women, but it's good to be aware of this trend to assess the authenticity of a relationship. And then if you have to date someone and there's that dynamic of an older woman and a younger guy, it's good to take time to really try to know the person. And also that's a perfect opportunity to check if the person really has genuine feelings for you, because a genuine partner will understand and respect the pace at which you wish to move. And in as much as you're a mature person, it's good to seek advice from good friends and good family members, because they'll often be more objective, because they'll provide you with the insights that you might miss due to your intense feelings for this person. The other thing is to keep your finances separate until you're confident about the intentions of the person coming to woo you, in this case, the younger guy. And then if you decide you're going to actually get married, consider having a prenuptial agreement so that you have boundaries to protect your assets and to give you a clear understanding of your financial picture. You should also listen to your instincts. Yeah, because if something feels off, you shouldn't ignore it. Yeah, because your intuition can be a valuable tool to discern a person's true intentions. And that's why God gave that sixth sense to us. So if we go back to Akothee's Instagram page, the latest post shows that she's very defiant, yeah, because you can see her caption reads, "In fact, I'm the only Kenyan celebrity that shakes the airwaves and occupy the airspace for a whole week. That shows that I am me, the one and only table shaker, troublemaker." Yeah? So from that message, it's hard to tell whether she's actually going through something or if she was just trolling us on Monday when she posted that cryptic message. So anyway, time will tell. And I don't know what you think about this whole issue. Just let me know in the comment section. As usual, like this video, share with as many people as possible. If you're not subscribed to my channel, please consider doing so to help my channel grow. I'll see you on the next video, and bye for now.